Ya kwamba ODM ni chama ambayo iko na demokrasi ama haina demokrasi, ni chama ambayo inasaidia watu ama isaidii watu.
Na kidemokrasia. Wewe pia Gachagua alienda unaongea hapa.
Mr. Speaker, for information.
Information, information.
Mr. Speaker, for information. Hii chama ya ODM kuna mama mmoja kule Kakamega alikufa kwa sababu ya ODM. Walimdanganya, Oparanya alimdanganya, tupee 1.2 tutakupatia nominated MCA. Akatoa hiyo pesa. Wakati listi ilitoka, hata listi yake haikuwa.
Umesema mama chungwa wa Kibera.
Shoki ilimpiga akaenda. Chama ya ODM nani?
Mama chungwa wa Kibera. Wa Kibera.
Kama kizungu ni ngumu, nimekuongelesha mbaya, nitatoa maoni yangu.
Yes.
And Mr. Speaker, hii bunge ni mahali tunakuja kudiscuss very important zile issues, zile vitu zina affect nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio kitu number one. Number two, Mr. Speaker, mkileta mada kwa floor, sio lazima watu wote wa support hiyo motion.
Very good. You are white.
Kuna wale wanapinga, kuna wale wana support.
Very wise.
The same same National Assembly ama kwa bunge kule wanaleta motion, kuna wale wanapinga, kuna wale wana support. Sisi wote tukiunga motion moja mkono, bunge haitakuwa tamu. So ni democracy, kila mtu atoe maoni yake.
Ukweli waambie.
Wameleta hapa mada simbo ya kwamba ODM ni chama ambayo iko na demokrasi ama haina demokrasi, ni chama ambayo inasaidia watu ama isaidii watu.
Na kidemokrasia. Wewe pia Gachagua alienda unaongea hapa.
Mr. Speaker, for information.
Information, information.
Mr. Speaker, for information. Hii chama ya ODM kuna mama mmoja kule Kakamega alikufa kwa sababu ya ODM. Walimdanganya, Oparanya alimdanganya, tupee 1.2 tutakupatia nominated MCA. Akatoa hiyo pesa. Wakati listi ilitoka, hata listi yake haikuwa.
Umesema mama chungwa wa Kibera.
Shoki ilimpiga akaenda. Chama ya ODM nani?
Mama chungwa wa Kibera. Wa Kibera.
Wacha nani make point yake.
Mr.
Wewe usiku wa manane, hebu tulia.
Speaker, hii chama ya ODM, Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni kijana kama mimi, ni kijana kama mwingine hapa, sisi tunapigia makofi wale wazee ambao wako na mabilioni kwa kaunti zao, mabilioni.
Paul Ongili daktari. Professor. Yes.
Wewe mambo
Ali Hassan Joho alisema ako na 2 billion point sijui nini million, hata sijui 2.3 million na mamia juu yake.
Trillion. 2 billion.
Hao ndio sisi tunapigia hapa makofi, na wale vijana ambao wanatumenda tuige mfano yao, hatuwataki. Babu Owino ni kijana ambaye amepigania hii party ya ODM. Hakuna mtu amepigania ODM kwa wabunge wote Embakasi kama Babu Owino.
Na kwa ground. Na kwa ground.
Maandamano inakuanga number 1 katika hii constituency. I think hii Jacaranda Ruto alikuwa anatuma hapa lori 20 za maaskari, maaskari 20,000. Hii kiwanja ungekuja wakati wa maandamano yote imejaa maaskari. Kwa sababu ya nani? Babu Owino.
Mpaka mafi.
Na Babu Owino kuna makateli kwa ODM wakina Otiende Amollo
Majambazi.
Hey, wewe.
Mohamed.
wanataka Otiende Amollo anataka kufinya wakina Junet wakiwa hapa, wanataka kufinya karia ya Babu Owino.
Wewe, Junet Mohamed. Junet Mohamed. Yes. Ya baba. Ifinywi.
Tuliambia Babu Owino, chagua chama ama uchague wananchi.
Ama wanadamu. Yes. Hivyo tu.
Ukiona uende na chama, enda na chama. Ukienda uende na wananchi, kuja kwa wananchi. Usipate wakina Sifuna wale wanakuja kwa social media kupiga PR.
Kisungu mingi.
Kizungu wewe,
Wanadandia baba.
Anataka hivyo.
kizungu yenye haiwezi fuka reli. Mr. Speaker, nikimalizia, ati Raila Odinga kuluzi AU. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya mahali tumefika hata tumechoka.
Baba yetu ni Raila Odinga. Mimi namuishia kila laheri, kwa sababu kura ni vitu ngapi? Mbili, uanguke ama upite. Baba akipita ni sawa, asipopita ni sawa. Kalonzo ni masikini mwenzetu.
Kabisa.
Wanasema Kalonzo atoka, wanasemanga Kalonzo ni muoga, na sisi tunasema kama raia, kama wananchi, huyo masikini
Kalonzo ni maskini.
Huyo muoga.
ndio tunataka,
Kalonzo ni maskini.
Huyo muoga huyo.
huyo muoga tunataka.
Kalonzo ni maskini.
Huyo.
Bora Kalonzo akiwa kwa ballot, tutapigia huyo msititi kura.
Huyo msitiji. Tuko na Wiper.
Thank you very Kenya.
Mwambie tumaandamano siku 3.